فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali lingine linasema, mimi nina matatizo ya kishetani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee na akupe siha na afya. Ninaposoma adhkari za asubuhi na jioni na baadhi ya aya katika Qur'ani napata nafuu, lakini ninakuwa na siku zangu siwezi kusoma Qur'ani, na nikiwa sijasoma na kuwa siko vizuri. Je, naruhusiwa kusoma nikiwa na siku zangu kwa dharura hii bila ya kukamata msahafu? Jawabu, naam, unaruhusiwa katika hali kama hiyo, ameruhusu wanavyuoni, na hii ni riwaya Ibn Abbas. Utasoma zile ruqya, kama haikuondoka utasoma mpaka iondoke hali yako hiyo. Basi kisha kuondoka huzidishi, kwa sababu kama wanavyosema katika ilmu ya usul kwamba, au katika kawaida ya fiqh kwamba ad-dharura tuqaddar biqadariha, dharura yote inakuwa kiwango chake kile kile, ikishaondoka basi yani inakadiriwa kwa kiwango chake. Kwa hivyo utasoma mwenyewe pasi na kugusa msahafu kama ulivyosema, hususan masala haya ya kusoma Qur'ani pasi na kugusa msahafu kwa mwenye hedhi iko khilafu, japo kwa sisi hatujaizingatia khilafu hiyo, kwa sababu tuna riwaya sahihi kwamba Mtume kazuia kitu hicho. Wengine kwao hiyo riwaya hawana, kwa hivyo wao au hawana riwaya sahihi, kwa hivyo wana kauli nyingine, lakini sisi kwetu riwaya sahihi imethibiti. Kwa hivyo mtu mwenye hedhi, mwenye janaba, mwenye nifasi hasomi Qur'ani wala hakamati msahafu, lakini dharura kitu kingine. Kwa hivyo kama walivyoeleza maulama, wameruhusu katika hali kama hii mtu asome kiasi cha kuondosha hofu yake au kupata afya yake, basi hutazidisha mpaka hapo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.